Katika mwezi ambao uliopita ulikuwa unaitwa mwezi wa Rajab, mwezi miongoni mwa miezi minne mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichagua katika miezi 12 na akaifanya miongoni mwa miezi bora. Mwezi huo ulama wetu watukufu waliuita mwezi wa kupanda. Kwa utukufu wa mwezi huo na kwa fadhila zilizokuwemo ndani yake, wakauita mwezi wa kupanda. Kama una shamba lako ambalo ndilo linalokusababishia wewe arzaq na bright future katika maisha yako, basi mwezi wa Rajab ulikuwa ndio mwezi wa kupanda katika shamba hilo, na mwezi huo umeshakwisha. Sasa kama ulipanda ndo umekwisha, kama hukupanda kitu ndo ishapita. Lakini wakauita mwezi wa Shaaban, ambao leo ndo Ijumaa ya kwanza katika mwezi huu wa Shaaban, kwamba huu ni mwezi wa kupalilia na kunyesheleza maji na kumwagia mwagia maji kile ulichokipanda katika mwezi wa Rajab. Sasa hivi anza sikaya, anza kunyesheleza, kumwagia maji ulichokipanda kwa ajili kistawi. Kisha wakauita mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma. Hii miezi mitatu inayoandamana ina maana kubwa sana, na hii ni falsafa ya hali ya juu, kwa sababu wengi wetu tumezoea tunalala, tunaghafilika, tunacheza, tunasubiri tu mwezi wa Ramadhani uandame, hapo tuanze kufanya ibada, na ibada zenyewe zinamalizikia katika zile siku tano za mwanzo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengi hawaja notice sababu ya hiyo. Zile nguvu zinakuwa kubwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki haijaisha, unaona mtu kama kishamaliza, nguvu yake yote imepotea. Ni kwa sababu istidadi yake ya Ramadhani haikuanzia mbali, betri yake ya chaji haikuchajiwa kuanzia katika Rajab na Shaaban, kwa hiyo chaji yake haidumu. Hii ndiyo miezi ya kuchaji betri, ndiyo miezi ya kujiweka sawa, ili ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani utaona mtu anakwenda, anateleza, anaendelea kasi ile ile alioondoka nayo inakwenda kuzidi pale anapofika katika kumi lake la mwisho, kama alivyokuwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa aware kutokamana na matukufu na fadhila ya hii miezi ambayo inatangulia kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haujafika.